Baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu sana kati ya mtayarishaji nguli wa muziki ulimwenguni Dr. Dre na mke wake anayefahamika kwa jina la Nicole Young, sasa hukumu imetoka na mahakama imemwamuru Dr. Dre kumlipa aliyekuwa mke wake huyo zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 230 kutokana na kuachana kwao, kuvunjika kwa ndoa yao. Na mambo yamekuwa ndivyo sivyo kwa Nicole kwa sababu yeye alitegemea kwamba watagawana mali nusu kwa nusu, lakini hali imekuwa tofauti na mahakama imeamuru kwamba Dr. Dre anapaswa kumlipa shilingi za Kitanzania bilioni 230 na ni kama milioni dola kama milioni 100 hivi za Kimarekani. Na baada ya maamuzi hayo, mahakama pia imesema kwamba Dr. Dre anapaswa kulipa kiasi nusu kwanza, yani asilimia 50, na baadaye baada ya mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja anapaswa kumalizia tena dola milioni 50 iliyobaki ambayo ni zaidi ya bilioni 100 na za Kitanzania. So kwa wale ambao wanafuatilia ndoa ya Dr. Dre na Nicole Young, mambo yamefika ukingoni na sasa hivi rasmi wawili hao wameachana na kila mtu ameenda na njia yake, na tayari talaka imeshatoka na mali ndio mgawanyiko huko hivyo, na hata zile gharama ambazo za kuendesha kesi Nicole anapaswa kulipa yeye mwenyewe, na inasemekana kwamba ni mabillions of money ambayo ameyatumia kuirani hii kesi mpaka kufikia maamuzi haya ambayo yeye pengine alifikiria atagawana mali nusu kwa nusu. Sasa hivi haki zote, hati zote za majumba, magari ya kifahari na vitu vingine kama masuala ya lebo na investment zote ambazo Dr. Dre alikuwa amezifanya zinabaki kwa chini yake, na atapaswa kumlipa kiasi hicho tu cha dola milioni 100 aliyekuwa mke wake Nicole Young.